Refu baada ya kuokoa kipaji cha mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye alikaa kama miezi 6 hivi bila kucheza, ikawa kidogo sio jambo zuri kwenye maendeleo ya kimchezo. Kwa hiyo mama amerahisisha hilo na mambo yanakwenda barabara. Mtendaji mkuu wa Azam Football Club naye akianguka wino baada ya Feisal mwenyewe kuanguka wino, lakini mwakilishi mtu kutoka kambi ya Feisal Salum, Rijkaard, kocha wake tangu utotoni, naye anatia saini pale kwamba yeye alikuwa shahidi kwenye shughuli hii, kila kitu kilienda sawa sawa na ameshuhudia kwamba Feisal Salum amesaini mkataba sahihi kabisa. Na Feisal mwenyewe anaweka dole gumba sasa. Anaweka dole gumba kwa maana kwamba naam, limekoleza wino sawa sawa. Kwenye kila kurasa anaweka dole gumba kuhakikisha kwamba naam, wakozia wino, wakozia wino umekolea vya kutosha. Rijkaard, saini yako ndefu. Weka na jina bwana Rijkaard bwana, weka na jina hapo. Rijkaard hiyo. Itabidi atoe na kofia na watu wamuone vizuri, kwa sababu wanasema tumeona kofia tu hatujamuona mwenyewe. Itabidi atoe kofia naye aonekane vizuri sana. Zitapigwa kila kitu.
Kwa kumaliza sakata lao na mchezaji, lakini pia kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na pia kwa kutusikiliza sisi ambao tumeweza kufikia makubaliano nao Yanga, tunawashukuru kwa hilo. Na kwa kumalizia, mpira ni umoja na mpira ni udugu. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri Yanga African kwenye michezo yao inayoendelea na kwa msimu ujao. Kwa hiyo kila laheri kwao, tunawashukuru sana.
Asante, huyo ni mtendaji mkuu wa Azam Football Club. Lakini sasa tusikie mawili matatu kutoka kwa mchezaji mwenyewe, kutoka kwa Feitoto. Anasemaje baada ya kukamilisha hili? Mheshimiwa Rais.
Kwa jina naitwa Feisal Salum Feitoto. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tumefikia wakati huu, na pia napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais kufanikisha hili jambo. Kwa hiyo namtakia kila laheri katika majukumu yake na Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki kwa kulimaliza hili jambo. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, nasema asante sana Mheshimiwa Rais, na nazidi kukuombea dua, Mungu atakujalia kila laheri. Na pia napenda sana kuwashukuru viongozi wa Yanga pamoja na mashabiki wake kwa kipindi chote ambacho tulichokuwa. Kwa mimi nawatakia kila laheri. Mimi bado naipenda Yanga na nawapenda. Asante sana. Na pia watu wengi wanauliza kwamba ile pesa ambayo iliyochangishwa inafanya nini, au kuna watu wengine wanazungumza mitandaoni kwamba hela sijui turudishe pesa zetu sijui na hivi. Pesa ni sijui nani alotoa na nani ambaye hajatoa. Kwa hiyo mimi pesa nitachofanya nitaipeleka kwa watoto yatima, nyingine nitaipeleka msikitini, nyingine nitaipeleka kanisani. Kwa hiyo wasio na wasiwasi kuhusu hii, ni si haki yangu, ni haki yao na siwezi kurudisha kama walivyotuma. Kwa hiyo mimi nitachofanya nitapeleka sehemu ambayo kwa watu ambao wenye uhitaji. Kwa hiyo wasio na wasiwasi kuhusu pesa yao, nitafanya hivyo. Kwa asante sana.
Naam, bila shaka Jacob Mbuya, wewe ni mmoja waliosikia, kwa sababu wewe pia umeandika kwenye Instagram kwamba tunataka hela yetu tuliochanga. Kwa hiyo umesikia hilo, nadhani linatosha hilo pia. Utakuwa mchango ule ukienda kwa wenye uhitaji kama watoto yatima, maana yake na wewe pia umechangia na Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Sasa tukio linalofuata hapa ni kukabidhiana jezi. Tumuone saa akitinga ule uzi maridadi kabisa. Anakuwaje Feitoto? Hebu apate ule uzi alafu tuweke hapa sasa hivi. Ya, nadhani uzi atakabidhiwa na mtendaji mkuu.
Na huku bosi anavaa kwa nje tu. Anavaa kwa juu. Hamna shida. Anakabidhiwa pale. Kwa mbele unaonekana namna hii, maridadi sana. Hivyo ndo namna ambavyo unaonekana kwa mbele. Tunataka tuone kwa nyuma sasa, amepata jezi namba ngapi, imeandikwaje? Feitoto. Oh, ni Feisal. Ni Feisal. Kwa hiyo jezi namba 6 ile ile ambayo imekuwa ikitumika trademark ndio ambayo Feisal Salum amekabidhiwa na inakuwa maridadi sana. Hebu niweke chini kidogo mic nipongeze kwa hilo. Asante sana. Jezi imeshaonekana, akivaa inakuwaje? Hebu atinge pale tuone itakavyokuwa. Anaiweka sasa, inakaa kwenye naam madhubuti. Hii jezi haijawahi kumkataa mtu hata siku moja. Hii rangi haijawahi kumkataa mtu. Yes, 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 yes. Kifaa hicho hapo. Mwamba huyo hapo huyo. Tayari shatinga. Hebu tuone namba inavyokaa mgongoni huko. Namba hii hapa. Bwana huyu hapa, mwamba huyo hapa huyo. Mabeauty haya hapa, mabeauty.